Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunakutana katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Afya na Raha. Juma hili tena nimekuandalia jambo kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja katika kipindi hiki ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakufikisha sehemu ambayo yamkini ilikuwa ni maswali yako, lakini pia hata kama ulikuwa hufahamu, utaweza kufahamu na kuchukua hatua hasa katika mrengo huu wa afya. Ndio, siku hii ya leo unapata fursa ya kuingia katika hospitali ya SDA Pasiansi iliyopo kando ya barabara ya kuelekea uwanja wa ndege hapa jijini Mwanza. Lengo hasa nataka nifahamu mambo kadha wa kadha. Zaidi sana nimekuandalia kipindi kuhusiana na masuala haya ya upasuaji. Kwa lugha nyingine, nimeweza kuingia katika kitengo cha upasuaji hapa katika hospitali ya Pasiansi. Ninapopata fursa ya kuingia katika kitengo hiki cha upasuaji, hapa nakutana na mtaalamu wa dawa za usingizi. Ninataka nifahamu kutoka kwake vile ambavyo dawa hizi zinafanya kazi, lakini vile ambavyo ikitumiwa isivyo zinaweza kusababisha madhara. Hili utaungana nami shahiri dhahiri kwamba wapo watu ambao wanatumia dawa hizi kwa ajili ya kile wanachokiita kuondoa mawazo, kwa maana ya kwamba yamkini zikitumika isivyo zinakuwa kama dawa za kulevya. Hapa mtaalamu atatupeleka kuweza kufahamu mengi. Nisipoteze muda, tunataka tufahamu, je, tunapozungumzia dawa za usingizi nini maana yake? Na je, kuna aina za dawa ya usingizi? Hapa tutaweza kufahamu.
Kwa majina naitwa Elias Benjamin Masongi, ni mtumishi katika hospitali ya SDA Pasiansi Hospital iliyoko mkoa wa Mwanza, Tanzania. Ni anesthetist katika hospitali ya Pasiansi, mtaalamu wa dawa za usingizi na ganzi. Katika hospitali yetu tuna vitengo vingi. Kitengo kimojawapo ni kitengo cha upasuaji. Kitengo cha upasuaji kinahusika na upasuaji wa wagonjwa walio na changamoto ya kupasuliwa. Katika hospitali yetu tumefanikiwa kufanya operesheni nyingi sana, isipokuwa operesheni ya kichwa na uti wa mgongo, moyo na mishipa ya damu. Lakini operesheni zingine zote zilizobaki zinafanyika. Katika kitengo cha upasuaji tunao wataalamu wa upasuaji, specialist wanaitwa, njia za mkojo za wanawake na wanaume, njia za mfumo wa uzazi wa wanawake, njia za koo, njia za upumuaji kwa ujumla. Wataalamu wanaofanya hizo operesheni wapo. Pia bila kusahau wataalamu wa mifupa. Tumefanya operesheni nyingi sana za mifupa katika hospitali yetu. Lakini katika hospitali yetu, ukiachia mbali wataalamu hao, tuna kitengo kinachoitwa kitengo cha dawa za usingizi na ganzi. Kwa kitaalamu inaitwa anesthesia. Na niliyeko mbele yako hapa ni mtaalamu wa dawa za usingizi na ganzi, yani anesthetist. Kwa nyuma yangu hapa kuna mashine ya usingizi. Hii mashine kwa kuielezea kidogo, tunapokuwa tumemlaza mgonjwa wetu hapa, anahitaji kufanyiwa operation ambayo inahusika na kumlaza mwili mzima, hii mashine yetu ndio inatakiwa inahusika. Tuna patient monitoring machine. Akiwa amelala mgonjwa wetu, tunatakiwa tuone mapigo yake ya moyo, pressure yake na uingiaji wake wa oksijeni ndani ya mwili unaendaje. Ndio maana tuko na mashine yetu hapa. Lakini katika kitengo chetu cha dawa ya usingizi na ganzi tuna aina mbili za ganzi na usingizi. Kuna ganzi ambayo mtu inaitwa nusu kaputi, inachomwa nyuma ya mgongo kwa chini pale karibu na kiuno. Pia kuna nyingine ambayo inaitwa general anesthesia, mtu analala mwili mzima. Katika kitengo hiki cha dawa ya usingizi na ganzi, tukiongelea dawa za usingizi ambazo mtu analala mwili mzima, zipo za aina tatu. Kuna dawa ambayo mgonjwa analala, unampa analala. Kuna dawa ambayo mgonjwa unampa ana relax, hawezi kuinua mguu wala kufanya chochote. Pia Kuna dawa ambayo unampa dawa ya maumivu. Lakini katika hali ya kulala kuna dawa ya kumaintain ili asiamke. Hizi zote zinaitwa dawa za usingizi. Kuna aina nyingi za dawa za usingizi ili mtu alale, lakini kwa hapa kwetu Tanzania zipo dawa tatu. Kuna propofol, kuna thiopental na kuna ketamine. Hizi zote zinapita kwa njia ya mshipa, lakini hata kwa njia ya muscles, yani mtu unamchoma sindano haipiti kwenye mshipa, zinatumika. Lakini pia tuna dawa ya kumrelax mgonjwa, ana paralyze. Dawa ambayo tunatumia sasa ni suxamethonium. Hii dawa inatumika kumlaza mgonjwa ili uweze kuweka tube aweze kupumua kwa kutumia mashine. Mashine yetu kama unavyoiona hapa nyuma ndio inayotumika. Akisha relax unampa dawa ya maumivu na dawa ya kumaintain. Kwa hapa hospitalini kwetu tunatumia isoflurane. Pia tuna dawa ambayo inamrelax, inamparalyze mgonjwa kwa muda mrefu. Maana yake Suxa inatumia dakika 5 inaisha mwilini. Tuna pancuronium, ndio dawa tunayotumia sana hapa. Baada ya mgonjwa kumpa hizo dawa za kulala usingizi, either propofol, either thiopental au ketamine, kuna dawa ya kumrelax aweze kurelax muda mrefu, yani paralyze. Surgeon ataendelea na operation mpaka mwisho. Baada ya kumaliza operation, kuna dawa ambayo ilikuwa ime maintain ili mgonjwa asiamke, isoflurane ambayo tunatumia hapa hospitalini kwetu. Kwenye mashine kuna sehemu naikata, inaacha kwenda kwa mgonjwa. Unamreverse, kuna dawa ya kureverse inaitwa neostigmine. Hii dawa inahusika kwenda kuiondoa dawa iliyokuwa imemrelax mgonjwa na mgonjwa kurudi katika hali yake. Hapo tunakuwa tumeongelea kwa ufupi sana habari ya dawa za usingizi ambazo tunazitumia sana hapa katika hospitali yetu. Tukienda kuangalia kwa upande mwingine, kuna dawa inayoitwa nusu kaputi, tunaita subarachnoid block. Hii dawa inawekwa katikati ya pingili za uti wa mgongo zilizoko chini kidogo karibu na kiuno cha mwanadamu. Kuna space ziko pale, kuna sindano maalum ambayo inatumika. Kwa hapa hospitalini kwetu mara nyingi sana tunapenda kutumia dawa inayoitwa Heavy Marcaine. Ni dawa nzuri, inatumika kwa watu wenye umri kuanzia miaka 18 kwenda mbele. Kwa watoto haitumiki. Kwa hapa hospitalini kitengo cha upasuaji kimebarikiwa kufanya operation mbalimbali. Kwa upande wa dawa za usingizi na ganzi, nadhani mmeona kwa ufupi na namna tunavyofanya kazi. Lakini pia hapo nikijaribu kuongelea kwenye aina ya dawa zinazohusika kumaintain ili mgonjwa asiamke, hapa kwetu tunatumia ISO, lakini pia kuna halothane na sevoflurane. Hizi zote zinatumika. Sema mashine yetu mnayoiona hapa nyuma yangu inatumia isoflurane. Ni dawa nzuri, haileti complication yoyote kwa mgonjwa na wala haileti changamoto yoyote.
Mara baada ya hayo, tunataka kufahamu vile ambavyo dawa za usingizi zinafanya kazi hasa katika mwili wa binadamu.
Tukianza na kuongelea propofol. Propofol inaenda kumlaza mgonjwa, analala. Ni usingizi mzito kama aliyoletewa Adam alipokuwa akifanyiwa operation ya kutolewa ubavu ili atengenezwe Hawa. Hiyo ni dawa inayoleta usingizi. Ikifika kwenye center inayo control usingizi, mgonjwa analala. Hivyo hivyo na thiopental inafanya kazi hiyo ya kumlaza, na ketamine inafanya kazi ya kumlaza. Dawa nyingine ambayo tumeiongelea ni Suxa. Hiyo Suxa inatumia ndani ya dakika 5 baada ya mgonjwa kumpa, ana relax, yani ana paralyze, yani mgonjwa hawezi kufanya chochote, anakuwa yuko kwenye usingizi mzito. Ndio hapo tunakuja kumwekea, kuna kitu kinaitwa tube, endotracheal tube. Ni tube inayoingia kupita mdomoni Kuna zingine zinapita puani kwenda kwenye koo la hewa, zinaingia kwenye koo la hewa, zinaunganishwa na mashine. Mgonjwa anakuwa anapata oksijeni kutoka kwenye mashine iliyounganishwa na mitungi, na kuna mashine zingine zinatengeneza oksijeni zenyewe, anapata oksijeni kutoka kwenye mitungi, na pia anapata dawa ambayo anakuwa inamsababisha endelee kulala. Kwa hapa kwetu tunatumia ISO. Hiyo ISO inapofika kwa mgonjwa inaingia kwenye mapafu kwanza, inasambaa sehemu za mwili na kwenda kusababisha mgonjwa alale. Hiyo ni dawa inayoweza kumsababisha mgonjwa akasinzia na akalala. Baada ya kutumia hiyo, kuna dawa inaitwa Pancuronium. Hiyo dawa ya Pancuronium yenyewe ukimchoma mgonjwa inaenda kufanya kazi ndani ya dakika 45 au 50. Mgonjwa anakuwa ameparalyze huku akipumulia mashine, akipata oksijeni na dawa ya kummaintain akiwa amesinzia. Ili asiamke, wataalamu wa kufanya operation surgeon waendelee na operation vizuri bila wasiwasi.
Hata hivyo, kilicho na faida wakati mwingine hakikosi kuwa na hasara. Hapa mtaalamu anatueleza madhara yanayoweza kujitokeza endapo dawa hizi hazitatumika kama inavyotakiwa.
Kwa madhara yanayoweza kupatikana kwa mgonjwa ambapo atatumia bila maelekezo ya madaktari, kwamba atakuwa addicted, atakuwa hawezi kufanya chochote, au kwamba hawezi kupita siku mpaka ajichome hizo dawa. Ni dawa ambazo zinakuwa kama ni dawa za kulevya. Mtu asipoitumia kwa siku hajisikii vizuri mpaka aitumie. Na pia zimeleta madhara kwa wataalamu wengi wa dawa za usingizi, wanajichoma, na mpaka wengine tumeshapata taarifa zao wameaga dunia kwa sababu ya kutumia isivyo kawaida. Na pia kwa mtu ambaye anatumia hizi dawa za usingizi, dawa za kumsababisha mgonjwa alale, anakuwa wakati akija kupata changamoto ya kufanyiwa operation inakuwa ni changamoto sana kumlaza, maana zinakuwa ziko addicted mwilini, zinakuwa haziwezi tena kumletea madhara ya kulala. Ina maana anakuwa yeye hawezi kulazwa na dawa aina moja, inabidi mtumie dawa aina nyingi ndio aweze kulala. Hii changamoto pia inapatikana kwa watu wanaotumia sana madawa ya kulevya. Anapokuja wakati wa operation, ili umpe dawa zako za usingizi, unaweza ukachoma dawa aina moja asilale. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana.
Hata hivyo, nilitaka kufahamu ukweli kuhusu, je, dawa za usingizi ni dawa za kulevya? Hapa mtaalamu ataweza kutuambia hayo.
Of course kuna dawa ambazo zinakuwa kama madawa ya kulevya, ndio maana hazipatikani kwa kwenda tu kuinunua kama unavyonunua paracetamol. Inabidi uende na kibali kutoka kwa daktari au kutoka hospitali yoyote inayotambulika, ndio unaweza kupewa, iwe pharmacy yoyote ile. Ni dawa ambazo kwa kweli zimeleta changamoto, ndio maana kila siku, kila leo wataalamu wa dawa za usingizi wanajaribu kupewa elimu wasizitumie ovyo ovyo, maana zimetokea kuleta madhara kwa wataalamu wengi sana wa dawa za usingizi.
Vilevile inaelezwa kwamba zipo tahadhari za kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba mtoa dawa na mpewa dawa wote wanakuwa salama katika zoezi hilo. Hapa mtaalamu atatueleza.
Wakati wa kumhudumia mgonjwa, hizi ni tahadhari inayotumika kwamba lazima mgonjwa umpe dawa kulingana na uzito wake. Lazima umpime mgonjwa kilo ndio umpe kulingana na kilo zake. Maana ukimpa dawa ikawa imezidi, inaweza kusababisha madhara hata kwenye ogani zingine zilizoko mwilini zinazoenda kuchakata hizo dawa. Maana ndani ya mwili pia kuna ogani, dawa inapofika inachakatwa. Sasa ukimoverdose inaleta changamoto sana kwa mgonjwa. Pia hata kwa mtumiaji au tuseme kwa anayetoa hizo dawa za ganzi, anatakiwa asijihusishe kabisa na kujichoma hizo dawa. Zina madhara makubwa sana, mpaka zimesababisha vifo. Kwa hiyo zinatakiwa kuepukwa sana. Kama ana mawazo, ana changamoto yote, bora kaiongea kwa watu wakaona namna ya kumsaidia, lakini sio kwenda kutumia dawa za usingizi ili kuondoa mawazo. Maana kuna wengine wanazitumia kama pombe, wengine wanazitumia kama kilevi.
Kwa hiyo anapokuwa akitumia vile, mwisho wa siku atakuwa addicted, ataanza na cc 1 na muda atachoma cc 10, maana inakuwa addicted mwilini mwake.
Kundi la watoto wadogo kwa namna gani wanahudumiwa na vijana na wazee, hasa inapolazimu kutumia dawa hizi za usingizi ambazo hapo awali tumeambiwa maana yake? Mtaalamu anatuambia kile ambacho kinafanyika na dhamira mahususi ya kutumia dawa hizi.
Kwa watoto wadogo, wataalamu wanasema lazima udilute, yaani ile dawa uipunguzie concentration ili mtoto asipate madhara, kwa sababu organi za mtoto bado ndogo, bado hazijakomaa kupambana na sumu za dawa za hapa na pale. Kwa wataalamu wa dawa za usingizi na ganzi wanashauriwa mtoto anapofika dawa ile uipunguzie concentration kwa kuidilute na maji ili ipunguze madhara kwa watoto. Kwa kundi la vijana pia na penyewe wanapokuwa unampa dawa za usingizi na ganzi, tunashauriwa tupime kilo zake ili tumpatie dozi husika. Maana imetokea unapokuwa umempa dawa kijana, baada ya kutoka kwenye operation anaanza kusema dawa ile ilikuwa inaniletea ndoto safi sana. Kwa hiyo bila kumpa dozi sahihi ataenda kujirudia kujichoma. Na pia tunawashauri sana vijana wanaotumia dawa, wanaotoka kwenye operation wasijihusishe na kwenda kutafuta kwa njia yoyote ile hizi dawa za ganzi na za usingizi, wakaendelea kujichoma.
Vile vile sikuishia hapo, nilitaka kufahamu vile ambavyo mtumiaji wa dawa za kulevya anakabiliwa na changamoto gani pindi anapohitaji kutumia dawa za usingizi, kwa maana ya kwamba anapofika katika vituo vya afya ili kupata huduma.
Mtumiaji wa madawa ya kulevya anapokuwa ametumia madawa ya kulevya, yanakuwa yamekuwa sugu mwilini, yanatengeneza usugu mwilini. Hata sisi nasi tunapokuja kumpa dawa za usingizi zinakuwa hazifanyi kazi inavyotakiwa, kwa sababu zile dawa za kulevya zimetengeneza usugu. Ameshatumia dawa za kulevya mpaka senta inayopokea dawa ikisababisha mgonjwa alale imeshakuwa sugu, hailazwi kwa dawa moja au nyingine. Kwa hiyo mpaka mtumie dawa mchanganyiko ndo anaweza kulala.
Je, kundi la wazee kwa namna gani linaweza likawa rafiki na dawa za usingizi hasa pale wanapofika kupatiwa matibabu?
Kuna baadhi ya dawa, kwa mfano kwa wazee, tukisema halothane kwa wazee, kwa mfano wanaofanyiwa operation ya thyroid, tezi inaitwa goita. Ukimkuta mzee anaenda kufanyiwa operation ya goita ukatumia halothane, atakapokuja kuamka kwenye usingizi atapata madhara ya moyo kushindwa kufanya kazi yake kama awali, kwa sababu umri umeenda na pia moyo umeshaanza kuchoka. Kwa hiyo tunashauriwa kutumia dawa ambayo ni rafiki kwa wazee kama halothane na sevo, kama iso na sevoflurane. Kwa halothane wazee hawashauriwi wala watoto, kwa sababu wazee umri umeshaenda, organism imeshakula kilomita nyingi. Kwa hiyo tunashauriwa kutumia dawa ambazo ni rafiki kwao. Pia lazima na wenyewe tuwapime kilo. Kwa mfano kwa wazee hatushauriwi sana kutumia ketamine wakati wa kuwalaza ili wapate usingizi, kwa sababu ketamine inaenda kuongeza pressure na wazee wengi wanakuwa na changamoto ya pressure. Kwa hiyo unapompa ketamine unaweza kusababisha moyo ukasimama au ukamsababisha changamoto yoyote ile mzee. Kwa wazee tunashauriwa kutumia Propofol, ni dawa rafiki sana kwa wazee. Pia wakati wa kumaintain akiwa amelala tunashauriwa kutumia Sevo au Isoflurane. Ni dawa nzuri kwa wazee, pia ni dawa nzuri kwa watoto.
Mtazamaji, aghlabu sihaba unaendelea kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusiana na dawa za usingizi, hasa katika kipindi hiki ambacho nimekuandalia siku hii ya leo, kipindi cha Afya na Raha, tukiwa katika hospitali ya Pasiansi SDA, hasa katika kitengo hiki cha upasuaji. Na hapa mtaalamu anatueleza magonjwa yanayotegemea dawa za usingizi.
Yapo magonjwa yanayohitaji dawa za usingizi wakati wa operation. Gonjwa mojawapo, mtu labda anaenda kufanyiwa operation ya thyroid. Thyroid ni goita. Yule lazima umpe dawa usingizi alale.
Umwekee tube aendelee kupumua. Tube hiyo inaenda kwenye mapafu, aendelee kupumua kwa kutumia mashine. Pia mtu yote anayefanyiwa operation kwenye tumbo, aidha bandama limeleta shida au utumbo umekunjamana huko tumboni au anatolewa figo, lazima umpe dawa ya usingizi alale ili operation iweze kuendelea. Wakati mwingine labda kama mgonjwa ana changamoto kuishi kuanzia kwenye kitovu kuja juu, kuanzia kwenye kitovu kuja kichwani, hizo operation zote zinahusika, lazima umlaze mgonjwa alale usingizi. Wajawazito kwa kiasi kikubwa tunatumia wanasema nusu kaputi. Kwa wajawazito tunachoma sindano hiyo ambayo tumeongelea hapo awali, heavy marcaine. Tunachoma, kuna sindano maalum inaitwa spinal needle. Tunaichoma kwenye spinal, tunaweka hiyo dawa kwenye pingili za mgongo chini kidogo pale karibu na kiuno. Mgonjwa ana paralyze kuanzia kwenye kitovu kushuka chini. Hiyo tunaitumia sana kwa wajawazito. Tunakuwa tunapiga story huku juu, huko wataalamu wanaendelea na kutoa mtoto.
Naamini kabisa kwamba zipo changamoto ambazo zinajitokeza mara kadha wa kadha katika utendaji wa kazi. Hapa nilitaka kufahamu kwamba wanakabiliwa na changamoto gani kama wataalamu wa afya wakati wanatoa huduma hasa inayohusiana na dawa za usingizi. Mtaalamu Elias anabainisha.
Changamoto tunazokabiliana nazo ni pale mgonjwa anapokuja ni dharura. Anapokuja ni dharura na anatakiwa kufanyiwa operation, amekula. Kuna changamoto tunazokumbana nazo. Kwa mfano, mgonjwa unampa dawa, kile chakula kinarudi, kikiingia kwenye koo la hewa inakuwa ni changamoto sana, ana aspirate tunasema kwa kitaalamu, au maji amekunywa yanaingia kwenye koo la hewa. Wakati mwingine mgonjwa anakuja ni dharura, hajajiandaa, pressure inakuwa juu, inabidi mpe dawa ya kushusha pressure ili mgonjwa aendelee na operation. Maana hatuwezi kufanya operation pressure ikiwa juu, hatuwezi kufanya operation mgonjwa akiwa kwenye hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo tunatakiwa tunamwandaa, tunamwambia na kwamba bana, unatakiwa kwenda kwenye operation, hiki na hiki kitatokea, hiki na hiki. Kwa mfano tunamwambia bana, kwenye chumba cha operation ukifika usiwe na wasiwasi, ujisikie amani. Hiyo inamsaidia kumuondolea pressure. Anaweza kufika hapa pressure ikapanda, inabidi kuanza kutafuta dawa ya kushusha pressure. Lakini pia kwa mgonjwa ambaye pressure iko juu, inabidi kuanza kumtafutia kwanza dawa ya kushusha pressure ndio operation iendelee. Pia kwa ambaye hajajiandaa, imetokea kama dharura, inampa wasiwasi. Wakati mwingine mgonjwa anaweza kukataa, mnatumia kwa sababu mnatumia mbinu za kidaktari ili kuweza kumconvince asije akakataa kuendelea na operation, maana ni uhai wake, hajajiandaa, imetokea dharura. Kwa hiyo ni changamoto nyingi zinatokea. Kwa mfano mtu anakuja hana damu na anatakiwa kufanyiwa operation, inabidi mwingie na damu. Kwa hayo yote ni kujiandaa kwamba kama mgonjwa ata aspirate, maji yataingia kwenye koo au chakula kitaingia kwenye koo la hewa, kuwepo na mashine ya kufyonza yale maji na operation iweze kuendelea. Kama mgonjwa atakuja na pressure, mwishushe pressure, operation iweze kuendelea. Umuhimu mkubwa sana upo kwenye dawa za usingizi, maana bila kuwepo hizi dawa za usingizi sidhani kama tungekuwa tuna uwezo wa kufanya operation. Nadhani ingekuwa ni changamoto sana kufanya operation bila kuwepo kwa hizi dawa za usingizi, maana tunafanya operation mgonjwa akiwa ametulia bila bugu yoyote kutoka kwa mgonjwa.
Je, ni upi wito anaotoa kwa watumiaji wa dawa za usingizi na wito anaotoa kwa watoa dawa za usingizi? Hapa Elias anatuambia.
Wito wangu kwa wanaotoa huduma zote hizi za dawa za usingizi na ganzi, wafate hatua zilizoainishwa kwenye mwongozo wa kutoa dawa za usingizi. Kwanza lazima uende ukamwone mgonjwa, ujue historia yake, ujue anatumia dawa gani na ujue ana changamoto zipi kabla hujaingia kwenye chumba cha upasuaji.
Ni wasihi na kuwaomba watu wataalamu wa dawa za usingizi na ganzi wafuate huo mwongozo unaotuongoza, na mwisho kabisa wachague dawa aina sahihi ya ganzi au usingizi inayoweza kumfaa mgonjwa baada ya kumwona na kuamua.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kuyasikia hayo na kuyafahamu hayo vile ambavyo yanafanyika hapa katika hospitali ya Pasiansi SDA inayomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanza Kusini. Bila shaka yale mtaalamu wa afya aliyoelekeza tutayachukulia hatua kwa kuchukua tahadhari na vile ambavyo tunaweza tukaepuka madhara yanayoweza kujitokeza endapo tutatumia dawa za usingizi kama kiburudisho cha mwili. Nikome hapa kwa miadi ya kukutana na wewe juma lijalo katika kipindi kizuri cha Afya na Raha. Yamkini utaweza kufahamu mengi yanayofanyika katika hospitali ya Pasiansi SDA, hasa katika utoaji wa huduma ya afya. Mimi ni Hossein Karia. Endelea kuitazama Hope Channel Tanzania, endelea kubarikiwa hapo ulipo. Kwa mawasiliano zaidi waweza kunitafuta kupitia namba ya 0759 00 51 27, 0759 00 51 27. Wassalam, hadi tutakapokutana juma lijalo. Endelea kuitazama Hope Channel Tanzania.